Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi biayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Falamma ja'ahumul haqqu min 'indina qalu inna hadha lasihrun mubin. Qala Musa taquluna lilhaqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun. Qalu aj'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakuma al-kibriya'u. Qalu aj'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakuna al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Wa qala Fir'aunu utuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Tulimaliza kisa cha Nabii Nuhu jana na yaliyojiri baada ya Nabii Nuhu. Leo tunasoma kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa malaihi. Hatimaye baada ya Nuhu palipita miaka mingi, wakaja mitume wengi akiwemo Hud, Saleh na wengineo waliangamizwa kama walivyoangamizwa watu wa Nuhu. Lakini katika zama za hizi mwisho mwisho Allah anasema thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kesha tulimpa utume baada ya hao tuliowasimulia. Tulimtuma Musa na ndugu yake Harun ila Firauna wa malaihi. Tulimtuma kwa Firauni na serikali yake, Firauni na timu yake ya utawala. Ai, maana yake thumma ba'athna min ba'di ulaika ar-rusul wal umam, kesha tulituma baada ya hao mitume tuliowasimulia waliotajwa hapo na ambao hawakutajwa hapo, wal umama, na umma ambazo zimetajwa hapo na ambazo hazikutajwa hapo. Hatimaye tulimtuma Musa wa Haruna ila Firauna, tulimtuma Musa na Harun kwa Firaun, wa ashrafi qaumihi, na wale viongozi wenzake katika kaumu yake. Musa na Harun walitumwa na walipewa kitabu na walikuwa na miujiza. Kwa hiyo Allah anasema biayatina arsalna Musa wa Haruna ila Firauna wa malai biayatina, tuliwapa ishara zetu, aya za kitabu na miujiza. Yani arsalnahuma bilbarahina walmu'jizati, tuliwatuma Musa na Harun tukawapa hoja, dalili, kitabu cha mwongozo na miujiza albahira ya wazi. Kwa mwenye akili anajua hii ni miujiza imefanyika kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wa kibinadamu au wa kichawi. Wa hiya alayatu tisa, na Musa na Harun walipewa miujiza tisa, almadhkuratu fi surati al-A'raf, ile miujiza tisa iliyotajwa katika sura ya 7, Suratul A'raf, imetajwa kwa mtiririko.
Arsalna ilayhim tufana waljarada walqummala, ukitoa muujiza mkubwa wa fimbo kugeuka nyoka na mkono kuwa mweupe, ikatajwa na miujiza mingine pale imeambatana pamoja kwenye Suratul Araf. Miujiza yote hii walionyeshwa, lakini hawakunufaika nayo, hawakuamini. Fastakbaru wakanu qauman mujrimin. Watu hawa waliopelekewa mitume wenye kitabu na miujiza walifanya kibri, waliikataa haki kwa jeuri tu, si kwa kutokuelewa. Wakanu qauman mujrimin, na wakawa ni watu wenye makosa ya makusudi, wamefanya jarima. Takabbaru anil imani biha, walifanya kibri kwa kutokukubali kuiamini miujiza na aya walizosomewa. Wakanu mufsidin, na wakawa ni watu wenye kufanya ufisadi tu katika ardhi. Kitabu hakikuwasaidia, uwepo wa mitume haukuwa na faida kwao, miujiza walioonyeshwa yote haikuwa na msaada. Wakaendelea kufanya ufisadi kama kawaida, wakang'ang'ania misimamo yao na siasa zao, na wakaacha haki baada ya kuielewa. Taawadu al-ijrama wartikaba adh-dhunubi al-'idham, waling'ang'ania kufanya makosa yale wanayokatazwa wao wakayaenzi, wakayaendeleza, na wakawa wanafanya matendo ya dhambi tena makubwa makubwa, mauaji, kudhulumu mali za watu, kufanya ubaguzi wa kikabila, kuwaadhimisha baadhi ya watu na kuwadhalilisha wengine. Falamma jaahumul haqqu min indina, Firauni na watu wake al-Aqbat, ilipowajia haki inayotokana na sisi mitume waliopewa kitabu wakaambatishwa na miujiza, vyote vinatoka kwa Allah. Vilipowafika watu wa Firauni vitu hivyo, qalu inna hadha la sihrun mubinun, huu tunauona hapa mbele yetu ni uchawi wa wazi. Wakionyeshwa miujiza wanasema ni uchawi. Falamma wadaha lahumul haqu, haki ilipowabainikia, ilipowafungukia, alladhi jaahum bihi Musa, haki ambayo Musa ndo kaja nayo kawaletea, minal yadi, kama vile mkono wake kuuweka mfukoni akiutoa unang'ara kama mwezi, na akitaka kuuzima kuurejesha kwenye hali yake ya kawaida anautia tena mfukoni, akiutoa unarudi kwenye hali ya kawaida. Switch on, switch off. Wala asa, na muujiza mwingine ni fimbo aliyokuwa anachungia mbuzi wake, akiitupa chini inageuka nyoka, na akimshika yule nyoka hugeuka ikawa ni fimbo ya kawaida. Na miujiza mingine, miujiza yote walionyeshwa, lakini hawakukubaliana nayo. Qalu, walisema, lifarati utuwihim wa inadihim, kwa sababu ya jeuri yao iliyopitiliza na inda, walikuwa wanasema hadha sihrun dhahirun bayinun, huu ni uchawi wa dhahir, uko wazi kabisa kwamba Musa ni mchawi, anatufanyia mambo ya kichawi. Arada bihi Musa an yasharana biha, Musa anakusudia kutufanyia sihri kwa uchawi wake huu. Nasema Musa anayoyafanya ni uchawi, anakusudia kutufanyia sihri kwa uchawi wake. Qala Musa, Musa alipoambiwa hivyo akasema, Ataquluna lilhaqi lamma jaakum, hivi nyinyi watu gani munasema kuhusu haki iliyowajia na mnafahamu kuwa hili ni jambo la haki? Nyinyi mnasema baada ya kuwajia hii haki, asihrun hadha, hivi kweli ndo uchawi huu? Alistifhamu lilinkari watawbih. Musa akawauliza swali, asihrun hadha, hivi huu uchawi? Kawauliza, lakini namna ya swali hilo liliinkari wa tawbihi, alikusudia kuwakatalia huu sio uchawi, na mnafanya kitu ambacho mna uhakika juu ya ukweli wake, mnakikataa. Ataquluna an hadha alhaqi innahu sihrun, hivyo nyinyi mmeiona haki, mnathibitisha kwamba hii ni kweli inatoka kwa Mungu, alafu baada ya kuelewa kuwa hii ni haki, nyinyi mnasema ni uchawi. Thumma ankara alaihim aidan, alafu Musa akakanusha kile walichokitangaza mbele ya watu kuwa huu ni uchawi, bilistifhamin akhar, kwa swali jingine, ataquluna lilhaqi lamma jaakum, nyinyi haki imekujieni, badala ya kuikubali mnasema maneno tofauti. Asihrun hadha, hivi huu ni uchawi? Ai, maana yake asihrun hadha alladhi ji'tukum bihi, hichi ninachokuonyesheni hapa ndo nyinyi mnasema uchawi. Wala yuflihu sahirun, kama mimi ni mchawi na ninafanya uchawi, uchawi si kitu chenye tija na wala Allah hakibariki, wachawi hawafanikiwi. Kama mimi ninakwambieni nimetumwa na Allah, alafu kumbe si kweli, ninazua uongo tena, pamoja na kuzua uongo nifanye na amali ya uchawi, Allah hawezi kuniachia, siwezi kufanikiwa. Wala yuflihu sahirun, wachawi mbele ya haki hawafanikiwi. Kwa hiyo kama nyinyi mnasema huu ni uchawi, sitochukua duru mimi, nitadhurika kwa sababu ninasingizia kumsingizia Allah, alafu nina amali mbaya ya uchawi. Wachawi hawafanikiwi. Nyinyi nimekujieni na jambo la haki, mnasema ni uchawi. Kama ni uchawi, basi wachawi huwa hawafanikiwi. Walhalu annahu la yafuzu wala yanjahu sahirun, munajua fika kwamba hawawezi kufanikiwa wala hawafaulu watu wenye amali ya uchawi. Kwa hiyo hata kama mimi nitakuwa ni mchawi, siwezi kufanikiwa. Qalu, wakabadilisha maneno waheshimiwa, wakasema ajiitana litalfitana amma wajadna alaihi abaana, hivi Musa unatenda, umeazimia, umetujia na jambo la kutufutia mila na utamaduni wetu na dini tuliyoikuta nayo wazazi wetu. Yaani umekuja na vituko hivi, unataka kubadilisha sera ya nchi nzima, uwatoe watu kwenye dini yao, mila na utamaduni wao, upandikize unavyovitaka wewe. Ajitana, hivi umetujia, litalfitana, utugeuze, utugeuzie sera, utuondoshee vyetu, utupachikie vingine. Unataka utugeuzie amma wajadna alaihi abaana, utuondoshe kwenye yale mambo tuliyoyarithi kutoka kwa wazazi wetu. Yani dini ya wazee wao wanaikubali, mila na utamaduni wao wa siku nyingi wataulinda kwa gharama yoyote, hawako tayari na mabadiliko. Kwa hiyo watu wa Misri, wa Qibti, ambao Viongozi wao Firauni na timu yake ya uongozi ndo waliokuwa wametawala mazungumzo haya baina ya Musa na Harun na wananchi wa Misri kwa wakati huo. Waheshimiwa wakamwambia Musa, ajitana, hivi umetujia, litusarifana, ili utugeuzie, utupotoshe, watulawina an dini abaina wal ajdadi, unataka utugeuzie sera, utuondoe kwenye dini walioishi nayo wazazi wetu na mababu zetu, yani mababa na mababu. Hii dini yetu, mila yetu ipo hapa kwa miaka nenda miaka rudi, vizazi na vizazi wanaishi kwenye dini hii. Wewe unataka ulete mabadiliko leo, weye kama nani? Alafu lengo lako Musa tunalijua, ukifanikiwa kutubadilishia sera, mila na utamaduni wetu, maana yake wewe unataka ukubwa. Sasa sisi tuache vya kwetu tukufuate wewe, ndo unalotaka. Watakuna lakum alkibriyau fil ardi, ukifanikiwa kuwabadilisha watu, kuwatoa kwenye walichonacho, itabidi sasa wakufuate na hicho chako kipya, wewe uwe juu, wao wawe wafuasi tu. Watakunu lakum alkibriyau fil ardi, nataka uongozi wa nchi sasa uwe wenu nyinyi. Maana wanasema watu, ukitaka kuwatawala watu wanyang'anye utamaduni wao, uwape mwingine, basi utawatawala, maana ule wao wanaojua haupo. Itabidi wakutii wewe kwenye huu mpya uliowaletea. Umefanya mapinduzi hapo, hata kama sio ya kupigana vita. Kwa hiyo serikali ya Firauni haikuwa tayari kupokea mabadiliko. Walikuwa na dini yao, wana miungu yao, wana mtindo wao wa ibada. Musa kaja na vyengine, kaja na dini mpya ya Uislamu, kapiga marufuku ushirikina wa kuabudu masanamu, watu wote wamwabudu Mungu mmoja. Dini imekuja na sharia, sharia zilizopo hazifai, zitumike sharia za Mungu. Sasa hapo lazima iwe nchi kaigeuza iende kwenye mila nyingine, utamaduni mwingine, na watawala hili hawako tayari nalo. Hao Waislamu ukiwaambia wabadilishe walete utawala wa Kiislamu hawakubaliani na wewe, mutauana. Maana yeye ndo yuko juu kwa kile alicho nacho, akikiacha kile, ina maana sasa akufuate wewe, hayuko tayari. Hatakitunza kile kinachomuweka mjini. Na ndivyo ilivyokuwa kwa umma nyingi ambazo zilifanya ukorofi mpaka wakawaua mitume wao, au wakafanya uasi kwa nguvu walizonazo mpaka Allah akatumia na nguvu zake akawaangamiza. Kwa hiyo Firauni kaja kulinganiwa muabudu Mungu mmoja, akakataa. Kaonyeshwa miujiza, akasema huu ni uchawi. Musa anatumia uchawi kutaka kuleta mageuzi kwenye nchi yetu. Na bahati nzuri kwenye Qur'ani kisa hiki cha Musa kimezungumzwa sana kwenye sura nyingi na aya tofauti tofauti. Mahala pengine wamesema wakubwa wa Misri, viongozi katika serikali ya Firauni, wamesema in hadhani la sahirani, hawa si mitume chochote, hawa ni wachawi wawili. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, lengo lao wanakusudia wakutoeni ndugu wananchi kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, wanataka wauondoe utamaduni wenu ambao unaigwa na mataifa mengine.
Utamaduni wenu wa kupigiwa mfano. Maana Misri wakati huo ilikuwa ni super power, dola kubwa, na madola makubwa huwa ni kielelezo kwa mataifa madogo madogo. Kama sisi tunavyoathiriwa na umagharibi, mpaka dini yetu tukaikataa, tukachukua vingi vya utamaduni wa magharibi. Kwa hiyo na wakati huo watu waliokuwa na miji yao sehemu mbalimbali za dunia huwa wanaiga yale maendeleo, nadhara, ustaarabu wa mataifa makubwa. Sasa Firauni ndo karata yake hiyo aliyocheza, akasema watu mbalimbali wanaiga mila yetu. Huyu Musa yeye anaiona haina maana, anataka kuitoesha kwa uchawi wake, halafu mila na utamaduni wetu unaotutambulisha duniani uondoke, alete mwingine. Lengo lake ili yeye awe juu atutawalie, na hapa hawezi kumtawala mtu. Yeye na kaumu yake sisi tunawatawala. Atapandaje juu atukalie juu ya vichwa? Nasema anu'minu libasharaini mithlina kwenye Suratul Mu'minun. Waheshimiwa wa serikali ya Firauni wamesema, tutawaaminije watu wawili tu binadamu kama sisi? Tena wao binadamu wenyewe wanatoka kwenye kabila duni, sisi ndo mabwana wao. Anu'minu libasharaini mithlina, hivi tutawaamini vipi watu wawili kama sisi? Wa qaumuhuma lana abidun, ilhali watu wao wanatuabudu sisi, wanatutumikia sisi. Yani wana wa Israeli ni watumwa wetu hapa nchini. Sasa sisi tutakubali vipi kuongozwa na wana wa Israeli? Hii haikunyooka, haivumiliki. Kwa hiyo hii ni sababu ya ile kinachoitwa uchu wa madaraka, na watu wenye nafasi zao wako juu, hawako tayari kufanyiwa mabadiliko, wakashuka chini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa kwenye aya hii anasema, thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa malaihim, kisha tulimtuma Musa na Harun kwa Firauni na timu yake ya uongozi. Biayatina, Musa na Harun tuliwapa ishara zetu, aya zetu. Min tuli zamani wa mata abauhum, walitumiwa mtume na wakakaa naye kwa muda mrefu, na wazazi wao wakafa, hali ya kuwa wako katika mazingira ya kuishi kwenye mila hiyo ya Kikipti. Kwa nini walikataa kumwamini Musa? Hawakufahamu kuwa ni mtume? Wallahi wamemfahamu kuwa ni mtume. Hawakuona muujiza? Wallahi wameuona na wameuelewa muujiza, uko wazi, umeenda shule. Lakini kilichowakwaza wasimuamini, ala khawfin min firauna wa malaihim an yaftinahum, waliogopa mateso, adhabu, vifo, wasije wakateswa na Firauni. Musa akakataliwa na serikali ya Misri. Sasa wewe ukimkubali, maana yake unagombana na serikali, na watu hawakuwa tayari kufanya hivyo. Ala takhwifin wa hadharin min firauna wa malaihi, kilichowafanya wasimkubali Musa ni woga na tahadhari waliojifanyia ya kumwogopa Firauni na serikali yake. An yuadhibahum, wasije wakawaadhibu, wayusarifahum an dinihim, wakawapotosha kwenye dini yao. Yani ukiingia kwenye dini ya Musa ambayo inakataliwa, utakuja kutolewa huko kwa nguvu, na hizo nguvu zitakugharimu, hutotoka salama. Kama umesalimika utabaki mlemavu kwa adhabu za Firauni. Lakini kinachotegemewa sana ni kifo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa. Wa inna firauna la'alin fil ardi, Na kwa hakika Firauni alijikweza sana katika ardhi, alikuwa mbabe kupita maelezo, katengeneza mazingira ya kuwa aogopewe, na kweli alikuwa anaogopewa. Yani atin mutakabbirin, Firauni alikuwa ni jeuri, ni mtu mwenye kibri. Mufsidin fil ardi, anafanya ufisadi wa kila aina katika ardhi, alikuwa anatisha. Kwa hiyo haikuwa rahisi watu kwenda kinyume naye, si rahisi kwenda tofauti na Firauni. Kwa hiyo pamoja na kuushuhudia ukweli, miujiza ya wazi, wakafahamu Musa ni mtume, wanasomewa aya za Mungu zinaingia akilini, lakini wanaangalia na mazingira sio rafiki. Hatuwezi kuhatarisha maisha yetu kwa kumkubali Musa. Wa innahu lamina almusrifin, na hakika Firauni alikuwa ni katika watu waliofanya fujo, israfu, walikuwa na matumizi ya ziada ya dola isivyo halali. Yani mutajawizina alhadda, Firauni na watu wake ni watu waliopindukia mipaka katika dhulma, ukatili. Biduai rububiyya, Firauni kadai yeye ni Mungu, kawaambia mpaka waheshimiwa wake, ya ayyuhal malau, ndugu waheshimiwa, viongozi wa serikali yake, anawaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Sasa ole wenu nije nisikie mmoja kati yenu, mawaziri wangu, watendaji wangu, munatambua Musa ni mtume na Mungu wake mmoja. Ole wenu, ana rabbukumul a'la, kama kuna Mungu mimi ndo mkubwa zaidi kuliko huyo Mungu wa Musa, mimi ndo Mungu wenu. Kama waheshimiwa wanaambiwa Firauni ndo Mungu wao, raia wa kawaida inakuwaje? Unaona, si rahisi kwenda kinyume na mtu huyo. Wa inna firauna, hakika Firauni laalin fil ardi, alikuwa ni mtu aliyejikweza, kajifanya yeye ndo top katika ardhi. Wa innahu lamina almusrifin, na hakika Firauni alikuwa ni katika watu waliofanya israfu, kapitiliza mipaka, kufanya fujo. Atin mutakabbirin, alikuwa ni mtu jeuri mwenye kibri. Mufsidin fil ardi, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ufisadi kupitiliza katika ardhi. Wa innahu lamina almusrifin, na Firauni alikuwa ni katika watu waliofanya fujo sana katika ardhi. Yani mutajawizina alhaddi, alikuwa ni miongoni mwa watu waliopindukia mipaka. Biduai rububiyya, kwa kudai kwamba yeye ndo rabbul a'la, ana rabbukumul a'la. Waqala Musa, na hatimaye Musa alisema kuwahutubia wale waliomwamini wachache, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah Mola wetu mmoja aliyetuumba na kwake tutarudi, fa alaihi tawakkalu, mtegemeeni yeye. Mwenye kumtegemea Allah haogopi chochote kwenye ardhi hii. Kama mmeamini kweli, mtegemeeni Mola wenu mliyemwamini. Waqala Musa, alisema Musa, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa ni kweli nyinyi mmemwamini Allah, waumini sawa sawa, fa alaihi tawakkalu, mtegemeeni yeye Allah. Qala liqaumihi, Musa kawaambia watu wake, lamma raa takhwifa almu'minin, pale alipoona woga wa waumini, walipotishwa walitishika, wakaukataa ukweli hali ya kuwa wanaujua. Hawa waumini wameukana ukweli hali ya kuwa wanaujua. Min Firauna, walitishwa na wakatishika kwa vitisho vinavyotokana na Firauni. Musa akawahutubia watu wake akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum saddaqtum billahi wa biayatihi, ikiwa mmesadiki Allah na aya zake, aya za kitabu na aya za miujiza mliona, kama ni kweli mnamuamini Allah, fa alaihi tawakkalu, mtegemeeni Allah.
Na Allah anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Mtegemee tu ipasavyo, hakuna baya litakalokufika. Ala Allahi wahdahu i'tamidu, mtegemeeni Allah peke yake. Fa innahu yakfikum kulla sharrin wa durrin, Allah atakutoshelezeni kutokana na kila madhara na kila shari. Mkimtegemea mmesalimika, mko salama. In kuntum muslimina, kama ni Waislamu mmesalim amri kwa Mola wenu, Allah atakuwa yuko pamoja na nyinyi, atawalinda, atawahifadhi na vitimbi vya hawa jamaa. Yani in kuntum mustaslimina lihukmi llahi, ikiwa mko tayari kuyatekeleza maamuzi ya Allah na kuyafanyia kazi, munqadina li shar'ihi, kama mko tayari kuifuata sharia yake Allah, mtegemeeni tu, mtaona maajabu. Faqalu, wale walioamini kweli baada ya kuhutubiwa na mtume wao wakasema, ala Allahi tawakkalna, sisi tunamtegemea Allah, tuko pamoja na wewe, hatutokusaliti, hatutoenda kinyume na ahadi yetu. Faqalu ala Allahi tawakkalna, wakasema sisi tunamtegemea Allah, haki ya kumtegemea. Ajabu qailin, watu waliohutubiwa na mtume wao walimjibu mtume wao kwa kusema ala Allahi tawakkalna, ala rabbina atamadna wa bihi wathaqna, sisi tunamtegemea Mola wetu na tuna imani naye, hatutokuwa tofauti, tunamtegemea na tuna imani naye. Rabbana, wakamuomba sasa Mola wao waliyemwamini na wanayemtegemea. Rabbana, ewe Mola wetu, la taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin, usitufanye sisi tukawa ndo pri, usituingize mikononi mwa maadui zako wakatutesa, usitufanye sisi tukawa ni fitna mbele ya hawa watu madhalimu. Tumekuamini na tunakutegemea, kwa hiyo tunajikinga kwako na sisi kuwa ni fitna kwa madhalimu. Wasituadhibu kwa sababu ya imani yetu tu. Hatujawadhulumu chochote, hatujawachukulia chao. Imani yetu ni kwamba Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni wewe, Mola wetu mmoja. Sasa tunakuomba utuhifadhi tusije tukaingia kwenye fitna za hawa viumbe wako. La tusallituhum alaina, ewe Mola wetu tunakuomba usitusalitishie hawa maadui zetu, wala wao usiwasalitishe kwetu wakatukamata, wakatutesa, wakatuadhibu kisa tumekuamini. La tusallituhum alaina, usiwasalitishe hawa maadui zetu kwetu, hata yuadhibuna, mpaka wakatuadhibu, wayuftinuna bina, wakatufanyia mateso. Fayaqulu, wakasema, lau kana haulai ala alhaqi, kama hawa wangelikuwa ndo wako kwenye haki, lama usibu, wasingedhuriwa. Mmefahamu? Yani maana yake wanamuomba Allah, tumekuamini Allah na tunategemea kwako, usitufanye sisi tukawa ni fitna kwa watu wengine. Yani hawa wakituadhibu wakatuua, watu wengine wote watasema sisi hatuko kwenye haki. Maana ingelikuwa tuko kwenye haki na Mola wetu ana uwezo, ndiyo mmoja anayetegemewa na kila mtu, tusingedhuriwa na viumbe. Kwa hiyo hebu wanamuomba Allah, hebu onyesha nguvu yako kwa kutulinda ili watu waamini tukikutegemea tuko kwenye ulinzi wa kweli. Sio ndivyo eh? Onyesha kwamba sisi tumekutegemea, tunakuamini. Sasa watu wengine wasije wakaona ni shida kuamini, kwa sababu ukienda huku utakufa, utateswa, utafanywaje. Na kama hii dini ingekuwa ni ya haki, yasingewafika haya mambo. Mungu si ana uwezo? Sasa mbona ana uwezo? Hawa wamemtegemea yeye mwenye uwezo, yanawafika ya kuwafika. Hichi ndo walichokiomba hawa watu, wao wasije wakafanywa fitna kwa watu wengine.
Wakakamatwa, wakaadhibiwa, wakateswa, wakapata vilema, wakauawa wengine, na watu wengine wakapata cha kujifunza. Lau kana haulai, kama wangelikuwa watu hawa ala alhaqi, wako kwenye haki, kama dini yao ni sahihi, Mungu wao ni wa kweli, lama usibu, wasingefikwa na yale yaliyowafika. Walimuomba Mungu na yeye aonyeshe nguvu yake, awalinde mpaka watu wengine wawe na tamaa, kumbe ukimtegemea Mungu wa Bani wa Israeli uko salama. Wanajina birahmatika, na sisi wenyewe tuliokuamini Mola wetu tunakuomba utuokoe kwa rehema zako. Wanajua kitawafika kitu kibaya kutoka kwa Firauni, hawatosalimika, lakini wamemtegemea Mola wao wa kweli na wanamuomba. Wanajina birahmatika, tunakuomba na sisi tulioamini utuokoe kwa rehema zako, minal qaumil kafirin, kutokana na njama za hawa watu makafiri. Tumekuamini, tunakutegemea, lakini kwanza wasitishike watu wengine kwa yatakayotufika sisi, ila na sisi pia tunakuomba utuokoe na shari, fitna, vitimbi vitakavyopangwa na hawa watu makafiri. Khalisna, tusalimishe, tuokoe. Wa anqidhna, na utukinge, bifadlika, kwa fadhila zako, wa in'amika, na uneemeshaji wako, min kaidi Firauna wa ansarihi, utukinge na vitimbi vya Firauni na majeshi yake, aljahidina, ambao ni makafiri wanaokupinga. Hawa viumbe wako mwenyewe Allah wanakupinga, usiwape nguvu basi mpaka watu wengine wakaona wao ndo wenye nguvu kuliko wewe. Wa auhaina ila Musa wa akhihi, na tulimuagiza Musa na ndugu yake, yani Musa na Harun. Wa auhaina ila Musa wa akhihi, tulimuagiza Musa na ndugu yake, antabawaa liqaumikuma bimisra buyuta, tengenezeni nyumba katika mji wa Misri. Sio kwamba wanalala nje ya uporini, lakini ni maelekezo maalum yenye lengo maalum kwa hikma maalum. Wa auhaina ila Musa, tulimwagiza Musa wa akhihi, na ndugu yake, tukamwambia, yani ni wahai huo, amepewa aya kwenye kitabu chao, antabawaa, tayarisheni, andaeni, jengeni, liqaumikuma, kwa ajili ya watu wenu waliowaamini, bimisra buyuta, tengenezeni majengo ya kuishi kwenye mji wa Misri. Yaani maana yake ittakhidha lahum buyutan, watengenezeni watu wenu majengo, andaeni mpango miji, mtengeneze utaratibu wa makazi kwa ajili ya watu wenu hapa Misri. Lisalati wal ibada, majengo maalum kwa ajili ya sala na ibada mbalimbali. Kwa lugha fupi, watengeneze misikiti. Nyumba zao za kuishi wanazo, hawakai nje hawa, lakini waliambiwa watengeneze majengo haya ni mahsusi kwa ajili ya ibada. Kama sisi tunavyokuwa tunakusanyika kwenye majengo kama haya, ni mahsusi kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo Musa na ndugu yake ni mitume, wameambiwa waandae hicho kitu, wawatengenezee waumini majengo maalumu kwenye mji wa Misri kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya sala zao. Inasemekana hawa walikuwa wanaswali sala mbili tu kwa siku, rakaatani bilghadati wa rakaatani bilashi. Sala ya asubuhi rakaa mbili na jioni wanaswali sala ya jioni rakaa mbili. Na hiyo hiyo ilikuwa inawashinda, walikuwepo tariku salati wengi. Sasa sisi tumepewa tano zinapiga chenga. Wajalu buyutakum qiblatan, na hayo majengo mtakayoyaandaa kwa ajili ya watu wenu muyajalie kibla yawe yana mwelekeo wa kibla chenu. Kibla chao wakati huo ilikuwa ni Baitul Muqaddis, Palestina. Ijaluha musalla, kwenye majengo hayo andaeni sehemu za kusalia. Tusalluna fiha, muwe mnasali kwenye majengo hayo. Inda alkhawfi, wakati wa hofu. Tengenezeni mazingira ya kufanya ibada zenu wakati wa hofu. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, kanu khaifin, mtawala mwenyewe mbabe, kuua kwake jambo jepesi tu, akitoa tu agizo linatekelezwa. Kwa hiyo walikuwa Waislamu wafuasi wa Musa wanaishi kwenye mazingira ya woga, hofu. Kanu khaifin, wafuasi wa Musa walikuwa ni watu wenye woga, hawakuwa na amani kwenye nchi yao. Faumiru, wakaamrishwa an yusallu fi buyutihim, wasali kwenye majumba yao, lakini humo kwenye majumba yao watengeneze room maalum kwa ajili ya ibada. Panatokeka kwenda msikitini kwenye yale majengo special kwa ibada, watatoka. Hapatokeki, doria zimekuwa nyingi kule majumbani kwao, wao wametengeneza sehemu hizo, yani mradi wasipuuze ibada. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala, mzisali kwa wakati wake na kwa sharti zake kama mulivyoagizwa. Tengenezeni majengo kwa ajili ya swala na ibada, na kwenye majumba yenu ya kawaida tengeni maeneo ya kusalia. Watu siku hizi hujenga vijumba vizuri vizuri, vina vikorokoro tele, anakukaguza mtu anambia hii hapa kitchen, hii hapa dining room, pale living room, hii hapa nimejalia iwe reading room, chumba cha kusomea, hii hapa ndo master bedroom, hii hapa nini, sehemu ya kuswali hamna, hata pa kutilia udhu haweki. Unaona msiba. Muislam lakini hajaweka praying room, chumba cha kusalia hichi. Wakija wageni wa kike au wageni kwenye mazingira ambayo msikiti uko mbali, watataka kuswali hapa swala zao za sunna, haeki mtu. Hivyo vitu havimo katika mazingatio, out of consideration. Lakini vitu vingine vya kizungu vyote vinawekwa. Hichi cha Allah kwa mtu wa Allah anakisahau, hapawekwi mahala pa kuabudu. Musa kapewa special order, yeye na ndugu yake Harun, watu wao wakijenga waandae kwenye majengo yao sehemu za ibada, na wawaandalie hasa katika mji wa Misri sehemu maalum za majengo ya kukusanyika kwa ajili ya ibada. Misikiti iwepo na majumbani kwao wakijenga wajenge sehemu ya ibada. Wa aqimu salata, na msimamishe sala, bimaana mswali sala zenu vizuri kwa wakati na taratibu zake. Addu salata almafrudata fi awqatiha, zitekelezeni sala zenu mlizofaradhishiwa kwenye nyakati zake. Bishurutiha, muzisali sala zikiwa zimekamilikiwa na sharti zake. Wa arkaniha, na nguzo zake. Ala alwajhi alakmali, musali sala zenu zikiwa ziko katika sura iliyokamilika. Salini vizuri. Wabashiri almu'minin. Aya imemalizia kwa kumwambia Musa, Mola wake anamwambia wabashiril mu'minin, wabashirie kheri wale watakao kuamini. Waumini wabashirie, wao wameshikilia kitu cha maana, mwisho wao utakuwa ni kheri. Bashir ya Musa atba'aka almu'minin, ewe Musa wabashirie wafuasi wako waumini, bin nasri wal ghalaba, waambie hapo mbele muda sio mrefu watashinda. Huyu adui yenu huyu na kiburi chake anakwenda na maji huyu. Wabashirie waumini bin nasri, wao ndio washindi, watashinda. Wal ghalaba, na wao ndio watakaokuwa juu. Ala aduwihim, juu ya adui yao. Adui huyo ataanguka, pamoja na kwamba mnamuona ana nguvu, lakini huyo anaenda na maji. Nyinyi ndo mtakuwa washindi. Waqala Musa, na Musa aliomba dua hiyo, kaomba Musa, Waqala Musa, Musa aliomba kwa Mola wake akasema, Rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwala, ewe Mola wetu, wewe umempa Firauni mali na mapambo ya dunia, kila anachokitaka kwenye dunia hii anapata, umemneemesha sana, halafu anakuwa na kibri kwa neema ulizompa wewe. Uliyemneemesha hakutambui, hakuelewi. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ataita firauna, wewe umempa Firauni, wa malaahu, na viongozi wenziwe kwenye serikali yake, umewapa zinatan wa amwala, umewapa mapambo ya dunia na mijimali tele, wana fahari ya maisha, fil hayati dunia, kwenye maisha yao ya duniani haya. Rabbana, ewe Mola wetu, umewapa neema hizo, liyudhillu an sabilik, wanazitumia neema ulizowapa kuwapoteza watu na dini yako. Wewe unawaneemesha, halafu wanawaambia watu hakuna Mungu, waungu ni wao. Wewe uliyeneemesha hutambulikani, wao uliowaneemesha ndo wanataka wao waabudiwe. Qala Musa, Musa amesema, ya Rabbana, ewe Mola wetu, innaka a'taita firauna wa kubarai qaumihi wa ashrafihim, wewe ndo umempa Firauni na wakubwa katika kaumu yake, watukufu kwenye mamlaka yake. Umewapa nini? Zinatan min matai dunia wa athathiha, umewapa mapambo ya mali za dunia hizi na neema mbalimbali. Wa anwa'an kathiratan min almali, umewapa namna mbalimbali nyingi za mali, wana mijimali tele watu hawa. Rabbana, ewe Mola wetu, umewapa neema hizo, liyudhillu an sabili, ili wazitumie kuwapoteza watu kwenye dini yako za kitabu na miujiza. Lakini hao waliopelekewa mitume, fastakbaru, wakafanya kibri, wakaikataa haki, wakanu qauman mujrimin, wakawa ni watu wanaoenzi makosa yao, wakaprefer kuishi kwenye makosa, lakini hawakupenda kubadilika. Falamma jaahumul haqqu min indina, ilipowajia haki inayotokana na sisi, qalu inna hadha la sihrun mubin, walisema hakika huu ni uchawi wa wazi. Hawakuikubali haki kuwa ni haki, ila waliitusi kwa kusema ni uchawi. Qala Musa, Musa akasema, ataquluna lilhaqi lamma jaakum, haki imewajia, munaisemea haki baada ya kuwajia. Asihrun hadha, uchawi huu, hivi huu ni uchawi. Wala yuflihu sahirun, na hakika wachawi huwa hawafanikiwi. Qalu, wakasema watu wa Misri, ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana, hivi Musa umekuja na jambo la kutupotoa kutokana na yale tuliyowakuta nayo wazazi wetu, tuache tuliyowakuta nayo wazazi wetu. Watakuna lakum alkibriyau fil ardi, kwa mintarafu ya kwamba nyinyi tu muwe na ukubwa katika hii ardhi, mufuatwe nyinyi badala ya nyinyi kuwa wafuasi. Ai, maana yake yakunu laka wali akhika Harun, unataka iwe kwako wewe Musa na kwa ndugu yako Harun alazamatu, ndo mloshikilia ukubwa wa nchi hii, ndo lengo lenu. Mnataka sasa nyinyi ndo muwe mna mamlaka ya kusimamia mambo ya nchi, musikilizwe, mupange sera, mulete mila, mulete dini. Liyakuna laka waliakhika Harun, ili iwe kwa ajili yako wewe Musa na ndugu yako Harun, alazamatu walmulku, ukubwa na ufalme wa nchi uje kwenu, wa sultan, na pawa ya mamlaka na madaraka muichukue nyinyi, ndo mnavyotaka.
Fi ardhi Misri, katika nchi ya Misri. Ndo mna lengo hilo, mmekuja kufanya mapinduzi. Hapo mara unapewa uhaini. Unaona, unapewa kesi ya uhaini. Wama nahnu lakuma bimuminin, sisi katu hatukuaminini nyinyi. Hayo mnayohubiri yataishia huko huko, sisi kamwe hatutawaamini. Walasna bimusaddiqina lakuma fima ji'tuma bihi, sisi kamwe hatutowaamini nyinyi kwenye hayo mliokuja nayo mnayoyalingania. Waqala Firaunu, na Firaun mkuu wa nchi ya Misri, mfalme wao, akasema ituni bikulli sahirin alim. Alitaka kuwaaminisha watu wake Musa ni mchawi na ile miujiza anayowaonyesha ni uchawi, sio miujiza kutoka kwa Mungu. Sasa kama Musa ni mchawi, anatumia uchawi, mbona na sisi tunao wachawi wabobezi? Ngoja tufanye show moja kubwa, wananchi wote wahudhurie, tuangalie nani zaidi kati ya wachawi wetu na uchawi wa Musa na Harun. Waqala Firaunu, akasema Firaun, ituni bikulli sahirin alim, nikusanyieni wachawi wabobezi, wale magwiji kila wilaya, nileteeni magwiji wanaovuma huko mitaani, waleteni hapa. Ituni bikulli sahirin mahirin, nileteeni kila mtu mbobezi mweledi kwenye fani ya uchawi. Alimun bifununi sihri, nitafutieni watu wajuzi wa fani mbalimbali za uchawi, msiniletee wa fani moja tu, nileteeni watu wa fani mbalimbali za uchawi. Hilo lilikuwa ni agizo la kitaifa. Kwa hiyo wenye kazi zao hapo wakaingia chakachani kuwatafuta watu wanaovuma katika Misri kwa fani ya uchawi, wanaitwa na mfalme. Falamma jaa saharatu, walipokuja wachawi, qala lahum Musa, Musa aliwaambia, maana ni mpango wa kitaifa. Waqila linnasi hal antum mujtamiun, raia wote wakahamasishwa na wao, wakaambiwa, ndugu wananchi, kuna show ya uchawi, shime shime, asiye mwana aelekejiwe, mtakusanyika, mtakuja, maana yake nyote njoni. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin, wananchi njoni kwa wingi, show itakuwa ya wazi uwanjani, haina kiingilio, ili nyinyi muwashabikie wachawi wetu wapate kushinda. Maana wao wakishangiriwa watatoa vile vya mtungini wamshinde Musa. Kwa hiyo watu walikusanyika na wachawi walitafutwa kwenye kona zote za Misri, wabobezi wa fani mbalimbali za uchawi. Falamma jaa saharatu, walipokuja wachawi, qala lahum Musa, Musa aliwaambia, alqu ma antum mulqun, haya tupeni hivyo mnavyotaka kutupa, onyesheni show yenu, anzeni nyinyi. Musa kawaambia waanze, anzeni na mimi nitamalizia. Fil kalami mahdhufun, kimaandishi kuna maneno hayapo, hayakuandikwa. Takdiruhu, yanakadiriwa maneno ambayo hayakuandikwa. Faatauhu bisaharati, kazi ya kuwatafuta wachawi ilifanyika na wafanyaji hiyo kazi wenye kazi zao waliwaleta wachawi kwenye hadhira hiyo. Wakatoka sehemu zote za mashamba huko mikoani, wilayani, wakakusanyika mjini kwa mheshimiwa. Falamma jau, walipofika wametafutwa, wakapewa na madhumuni wajiandae, wakaja mjini.
Falamma jau, walipokuja, qala lahum Musa, Musa ndo aliyewaambia, haya tumekuja hapa, mshaambiwa lililowaleta hapa, kuna competition. Sasa nataka muanze nyinyi. Alqu ma antum mulquna min hibalikum wa isiyikum, wekeni hivyo ambavyo mmetaka leo kuonyesha, kamba kamba zenu, fimbo fimbo zenu, tupeni. Na mimi ninayo fimbo yangu hii, nitatupa baada ya nyie kutupa. Falamma alqau, wakatupa wale fimbo fimbo zao, kamba kamba walizokuwa wameshikilia. Walipovitupa chini vile vifimbo fimbo vyao na vikamba vyao, vikageuka nyoka pale chini, pametanda nyoka tele. Wameambiwa huyu jamaa ana fimbo hiyo, akiitupa inageuka nyoka. Anasema hilo mbona jambo dogo tu, sie kama yeye ana nyoka, sie tuna chui, tuna bundi, tuna komba, mbwa, tuna kila kitu tunafanya sisi. Kwa hiyo walipotupa fimbo zao, qala Musa, Musa akasema baada ya kuona kilichofanyika pale, ma ji'tum bihi sihru, nyinyi kweli ni wachawi, na hichi mnachokionyesha hapa ni uchawi, na uchawi huwa si kitu halisi. Saharu ayuna nnasi wastarhabuhum, wachawi huwa wanayazuga yale macho ya watu. Jicho la mtu litaona hichi kitu fulani, kumbe sicho. Ndo sihiri maana yake, ni kitu kilichofunikwa funikwa kikaonyeshwa sura sio yenyewe halisi. Kwa hiyo wale ndo wachawi na wamefanya sihiri. Fimbo ya Musa ikigeuka nyoka huwa ni nyoka wa kweli, ni kiumbe hai, anatembea, anakula. Vile vinaonekana machoni mwa watu kama nyoka, lakini sio nyoka. Sasa Musa akawaambia, majitum bihi sihru, hivi mlivyovifanya hapa ni zugi, ni uchawi, kiini macho. Yani majitum bihi alana huwa sihru, ama hichi mlichoonyesha mlicholeta sasa hivi huu ni uchawi. La matahamuni bihi, sio kile mnachonituhumu nacho mimi. Nyie ni wachawi kweli, na hapa mmefanya uchawi, lakini mimi sio mchawi na sifanyi uchawi. Ama nyinyi kweli ni wachawi, na hapa mlichokionyesha ni uchawi, sio mnavyonituhumu mimi kwamba ni mchawi. Mimi sio mchawi, lakini acha tuende na show. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Allah Mola wangu mimi ataubatilisha uchawi wenu. Kweli hapa mmefanya uchawi, lakini Allah ataubatilisha uchawi wenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, sayumahiquhu wa sayudhhibu bihi, Allah ataubatilisha uchawi wenu na utaondoka, utafeli. Wayadhharu butlanahu linnasi, na Allah ana uwezo wa kudhihirisha ubatilifu wake huu uchawi mliofanya kwa watu wanaoshuhudia. Watu wameitwa kwa wingi, kama ingekuwa ni uwanja wa kisasa, majukwaa yamejaa, na uwanjani pana wachawi wanafanya vitu vyao, wanaangalia watu show inayofanyika. Musa akaambia Allah atawadhihirishia hawa watazamaji kwamba mlichokifanya ni uchawi. Ukweli utadhihiri sasa hivi, kwa sababu Allah atakidhihirisha kilicho cha kweli kutokana na hichi kiini macho mlichokifanya. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, kawaida Allah huwa hayafanikishi mambo ya watu waharibifu. Nyie mnafanya uharibifu, alafu Allah awapaishe, awaonyeshe watu kwamba mmefanya kitu ndicho, kumbe sicho. Allah anaonyesha uwazi tu hichi sicho, atawaonyesha watu kuwa hichi kitu sicho. Wanaona kwa macho yao watu hawa ni nyoka wengi, lakini Allah atawafumbua macho waone hawa si nyoka.
Sasa hivi tutaona. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Allah hayatengenezi, hayafanikishi matendo ya watu waharibifu. La yuslihu amala man saa bilfasadi, Allah hayanogeshi, hayafaulishi matendo ya watu wanaofanya ufisadi, wanaofanya mambo sivyo. Allah huwa hawasapoti watu wanaofanya sivyo. Wayuhiqu Allahu alhaqa bikalimatihi, na hapa kwenye mkusanyiko huu leo ni maneno ya Musa hayo. Allah atalithibitisha neno lake mbele ya kadamnasi ya watu, atalithibitisha lile neno lake la haki, litabaki kuwa juu na batili itatoweka. Yani maana yake yuthabbitu Allahu alhaqa, leo hapa Allah ataithibitisha haki yake, wayuqawihi, na ataitia nguvu, bihujajihi wa barahinihi, kwa hoja zilizopo na dalili ambazo zimejengwa. Ukweli leo utaonekana na uongo utadhihirika. Walau kariha almujrimun, Allah atafanya hivyo leo hata kama hawa watu wenye makosa watachukia, lakini Allah atafanya kitu kweli. Atasapoti vipi batil kwa kuwaonea haya walio wengi wabaya? Allah husapoti kitu kilichoko kwenye haki. Yani walau kariha dhalika alfajaratu walkufar, hata kama ukweli utakapodhihiri hawa watu waovu watakasirika, potelea mbali wakasirike, lakini Allah atathibitisha ukweli, haki itakaa juu. Fama amana li Musa. Hichi kisa nimesema kimezungumzwa kwenye sura tofauti tofauti. Kwenye Suratul A'rafi Allah akasema wachawi walipotupa fimbo zao Musa aliogopa. Sio kaogopa kwamba hapa nitashindwa, hapa kinachofanyika watu wote wanashuhudia hawa nyoka na wapo kwa maelfu hapa chini. Mimi wangu mmoja, kinachoonekana hapa kinaweza kikawashawishi watu wakaamini maneno ya Firauni na watu wake kwamba Musa ni mchawi, na ndiyo maana kaletewa wachawi wenziwe kushindana. Sasa kwa sababu ya kinachoonekanwa, huenda watu wote wakakubaliana na Firauni na watu wake, wakaenzi serikali yao na wakamuona Musa ni mchawi kama alivyoambiwa. Hichi ndo kilichomtia woga. Lakini Allah akamwambia usiogope, wewe tupa hicho ulicho nacho, kitafuta hii dhana unayoiogopea hapa sasa hivi. Kwa hiyo Musa naye alipotupa fimbo yake ikageuka nyoka mkubwa. Hatimaye vile vijoka vyote vilivyokuwepo uwanjani pale vililiwa na yule nyoka mmoja wa Musa. Uwanja ukabaki mweupe. Na nyoka wa Musa alipomaliza kula vile vijijoka vya bandia vinavyoonekana pale, akawa anaelekea kwenye jukwaa kubwa, mpaka bwana mkubwa anasema sasa ananifuata mimi huyu. Jukwaani wakatimka watu. Sasa Allah ndivyo alivyodhihirisha ukweli na uongo ukajitenga. Hapa anasema Allah, fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi. Show ilimalizika kwa Musa kushinda, na Firauni alikasirika kwa kitendo cha wachawi wote kukubaliana na ukweli, wakasema tulichokiona hapa huu si uchawi, hii ni haki inatoka kwa Mungu kweli. Sisi ni wachawi wabobezi, tumetoa vyetu vile vya mwisho vya mtungini. Hakuna mtu atakayeweza kuthibitisha kwamba hichi kilichotendeka ni uchawi. Musa sio mchawi, ila hii ni haki na hatuna uwezo wa kupingana na ukweli. Wakaporomoka wakasujudi kukubali kwamba kweli Musa sio mchawi na alichoonyesha ni muujiza kutoka kwa Mungu.
Firauni kaona kavuliwa nguo, akabadilisha maneno haraka haraka kwa uwezo wake mkubwa wa kufikiri. Akasema, kumbe huyu ndo bosi wenu nyinyi, kumbe nyote mmesoma kwake Musa uchawi. Sasa Musa kawasomesha lini? Na ndo mara ya kwanza kaonana nao leo. Watu wameitwa huko kwenye maeneo Musa hajafika hapo. Akaambia, inna hadha lakabirukum alladhi allamakum sihra, huyu Musa kumbe ndo bosi wenu, mkubwa wenu, mwalimu wenu aliyekufundisheni uchawi. Kumbe mie ninahangaika hapa, hamkuniambia mapema. Hii ni triki mmeifanya. Inna hadha la makrun makkartumuhu fil madina litukhriju minha ahlaha falasawfa ta'lamun. Nyie kumbe mmenifanyia njama, mmenizunguka, mmenila kivuli, kuna jambo mmelipanga na Musa. Halafu hatimaye mkubali kwamba huyu ni mtume, muniadhiri mimi. Lakini leo mtakiona cha mtema kuni. Akawahukumu pale pale kuwakata mikono na miguu kinyume nyume. Lakini imezungumzwa kwa upana hiyo kwenye sura nyingine. Hapa aya zinasema baada ya zoezi kumalizika na Firauni kufanya maamuzi aliyoyafanya, watu waligawanyika. Kuna wachache lakini wa upande wa Banu Israili walimwamini Musa, na walio wengi ingawaje walikinaishwa na ukweli waliouona hawakumuamini Musa kwa sababu ya woga. Firauni alikuwa anatisha. Au waliochukuliwa vijijini kwa ahadi, keshawaambia atawakata mikono, si atatufanya nini hapa? Kwa hiyo wakabaki na nidhamu ya woga, wakiwemo na watu wazima wa Banu Israili. Lakini vijana wa Banu Israili walikubaliana na ukweli, wakamtambua Musa kuwa ni mtume na kilichofanyika ni muujiza na sio uchawi. Fama amana li Musa, hawakumwamini Musa kuwa ni mtume kweli wa Mungu, illa dhurriyatun min qaumihi, isipokuwa vijana katika kaumu yake, yani wana wa Israeli. Hata kwenye kaumu yake watu wazima hawakumwamini Musa. Sio kwamba hawajauona ukweli, hapana. Wameuona ukweli na wakaamini kwa 100% kwamba huu ni muujiza na sio uchawi. Lakini hawakumtaka kumwamini Musa kwa sababu ala khawfin min fir'auna wa malaihim an yaftinahu. Woga waliokuwa nao kwa kuogopa nguvu ya dola ya Firauna na waheshimiwa wenzake. Wameiogopa serikali ya Firauna itawaadhibu, itawatesa kama walivyoahidiwa hao wachawi wenyewe, nini watafanyiwa. Ile ilikuwa ni mkwala wa kufanya watu wengine waogope. Da, hapa bwana, ukaja ukasema umeutambua utume wa Musa, umekwenda na maji. Kwa hiyo kwa sababu ya kuogopa nguvu ya dola, watu wote wakamkataa Musa pamoja na muujiza waliouona. Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakumwamini Musa isipokuwa vijana. Vijana mara nyingi ndo wanakuwa na moyo wa maamuzi ya kishujaa. Wakiuona ukweli, vijana mara nyingi wanakubaliana nao. Vijana huwa hawana woga sana. Wewe ukiwa kijana unaendesha pikipiki 140, una overtake, unaenda hivi, wala huogopi kufa. Lakini kila umri ukisonga, ukapakiwa na mtu akenda 60 tu, bwana sisi tuna familia bwana, ndio unaogopa kufa. Yaani umri ukisonga ndio unaogopa kufa. Lakini ukiwa kijana hata huna woga, unakuwa na maamuzi ya kishujaa. Kwa na hapa ndicho kilichotokea. Walikuwepo mchanganyiko, vijana, wazee, wanaume, wanawake. Lakini Allah anasema baada ya kumalizika show, fama amana li Musa illa dhurriyatun, hawakumwamini Musa isipokuwa vijana. Na vijana wenyewe sio wazalendo wa Kibti wa Misri, min qaumihi, waliomwamini Musa ni vijana katika kaumu yake, wana wa Israeli.
Hao walimkubali. Yani fama amana ma Musa wala dakhala fi dinihi, hawakumwamini Musa wala hawakuwa tayari kuingia kwenye dini yake, pamoja na kuyaona walioyaona. Ma mushahadati tilka alayati albahira, pamoja na kushuhudia kwao muujiza wa wazi. Illa nafarun qalilun, isipokuwa ni watu kidogo, min auladi bani Israil, na hawa watu kidogo ni katika vijana wale wabichi kabisa wa Banu Israili, ndio waliomwamini Musa. Akasema tuko na wewe kwa shida na raha, kwa hali na mali, tumekukubali. Vijana ndo walimkubali Musa. Watu wazima pamoja na watu wake wana wa Israeli walimkataa, hawakumwamini. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, hum auladu alladhina ursila ilaihim Musa, hao walioamini ni watoto wa kizazi cha wana wa Israeli, wale ambao ndio waliotumiwa mtume huyo Musa. Musa katumwa mtume kwa wana wa Israeli, lakini ujumbe wake kaambiwa aufikishe kwa Firauni na watu wake. Hawakumwamini Musa mpaka wana wa Israeli watu wazima. Allamu lamu al-aqiba, hiyo liudhillu, anasema ni lamu al-aqiba. Matokeo ya kuwaneemesha kwako hawa ndo haya, wanafanya uharibifu, wanawatoa watu kwenye dini, wanawapigia marufuku kukuabudu, wanajitangaza wao ndo miungu, na wanalolipanga wao ndo litekelezwe. Utakalolitaka wewe hapa halifanyiki, linapigwa marufuku. We umewaneemesha, malipo ya neema ulizowapa ni hayo. Yani ataitahum tilka alamwal alkathira, wewe Allah ndo umewapa waja wako hawa mijimali hiyo mingi, litakuna akibata amrihim, ili iwe mwisho wa kule kupata kwao, kwa sababu ya ulichowapa. Idlala nasi, matokeo yake ni kuwapoteza watu. Na mtu akipata pesa, hata mwanamke huoa mwanamke mwenziwe, na anaoa wawili watatu, ana mali, ana gari au ana magari, anachotaka anafanya, basi lazima batara anakuwa nayo, kisa neema alizopewa. Na mwanamme ataoa mwanamme mwenziwe, na mwanamme atakubali kuolewa kwa sababu anayemuoa ana maisha. Naona bwana. Kwa hiyo neema ulizowapa zinakuwa ndio sababu ya kuwapoteza waja wako. Hawana shukurani, wanazitumia kukukufuru zaidi, wanawapoteza watu. An sabilika, wakawatoa kwenye dini yako, an dinika yani. Wamanahum an taatika wa tauhidika, na hawa kwa neema ulizowapa wanawazuia watu wasiende kwenye dini yako na wasikuabudu wewe peke yako, na wao waabudiwe pia. Rabbana, ewe Mola wetu, dua ya Musa inaendelea hiyo. Rabbana, ewe Mola wetu, itmis ala amwalihim, ninakuomba wafilisi mali zao, zipotezelee mbali mali hizi, wapokonye Bwana. Washdud ala qulubihim, halafu nyoyo zao zifanye ziwe ngumu hivyo hivyo walivyojiweka wenyewe. Si wajifanya hamnazo, hawaelewi, wafanye hivi hivi na nyoyo zilizosusua. Fala yu'minu, wafanye katika maisha watakayoishi, wasiamini wanayoambiwa, hata yarau adhab alalim, mpaka waione hiyo adhabu walioahidiwa inayouma. Wanasema wanawachuoni, kila mtume kapewa fursa moja ya kuomba atakalo atajibiwa. Kwa hiyo wakadondoa dondoa. Nuhu yeye kaomba, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Mola wangu ninakuomba katika makafiri hawa usimwache hata mmoja katika ardhi anayedurudurwa, wateketeze wote. Na Musa naye kaomba hii, Rabbana innaka ataita firauna wa malahu zinatan wa amwala rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu. Yani anapiga marufuku wakae hivi hivi na ukafiri wao wasiamini, hata yarau aladhab alalim, mpaka waone hiyo adhabu. Maana hawaamini kila wanaloambiwa, wanasubiri waone ukweli, basi waonyeshe huo ukweli kwamba adhabu ipo. Duaun alaihim, hapa Musa aliwaapiza Firauni na serikali yake, kawaapiza. Duaun ala maana yake ni kuapiza. Duaun li maana yake ndo kumuombea mtu dua ya kheri. Ud'u li maana yake niombee, au ud'u lahu muombee. Lakini sema ud'u alaihi maana yake muapize, muombee dua mbaya, muombee majanga. Kwa hiyo hii duaun alaihim, Musa kawaapiza, kawaombea dua mbaya. Ai, maana yake anamaanisha ahlik amwalahum, Mola wangu naomba uziteketeze mali zao, ya Allah, ewe Allah. Wabadidha, ziangamizilie mbali kabisa, hawana haja ya kuwa na mali yao. Washdud ala qulubihim, halafu la pili nyoyo zao zifanye susuavu hivyo hivyo, wanajifanya hawaelewi, wasielewe maisha. Yani qussa qulubahum, zifanye nyoyo zao ziwe ngumu. Watbi alaiha, zipige muhuri, hata la tanshariha lilimani, mpaka zisifunguke zikapokea imani. Wafanye hivyo hivyo walivyo, wabakishe hivyo hivyo, waje waone kile wanachokipinga wakawa hawakiamini. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, ai maana yake Musa anaomba imnahum lilimani, hawa wazuilie kuamini. Si hawataki kuamini, wanakufuru, maana yake kufuru yao yainda, basi wabakishe hivyo hivyo wasiamini. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alima, na kuomba Allah hawa watu usiwafanye wakaamini mpaka waone adhabu inayouma. Duaun alaihim, haya pia ni maapizo anawaapiza. Bilafdhi nafyi, kwa tamko la kukataa. Musa anakataa watu hawa kuonyeshwa imani, maana juhudi zote zimegonga mwamba kwa miujiza, aya zinazosomwa za kitabu, weshaua watu wengi, mpaka watoto wanaozaliwa wanawaua. Akasema basi waache hivyo hivyo. Allahumma, ewe Mola, fala yu'minu, na kuomba hawa watu wasipate imani, wasiamini, hata yadhuqu al'adhab almu'lim, mpaka wafikiwe na ule wakati wa kuionja adhabu yenye machungu. Wayuqinu bihi, ili wapate kuyakinisha, haithu la yanfa'uhum dhalika, wakati ambapo yakini yao itakuwa haina manufaa tena. Wa innama daa alaihim Musa, kwa hakika Musa aliwaapiza, litughyanihim wa shiddati dalalihim, kwa sababu walipitiliza mipaka walichupa mipaka mno na walikuwa wapotovu. Ule upotovu ndo ilikuwa ndo chaguo lao. Waqad alima, na kwa hakika Musa alijua, bitariqi alwahyi, kwa njia ya wahi. Kama Nuhu naye alijua mpaka akaomba vile kwa wahi aliyopewa. Aliambiwa, ya Nuh innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Nuhu, nakupa taarifa hii, katika kaumu yako hakutatokea yoyote atakayeamini zaidi ya haulo kushakuwapata waliokuamini. Hao wachache ulionao ndo hao, usitegemee katika kaumu yako na vizazi vyao kuwa atatokea muumini, hamna tena. Kwa hiyo aliyasema yale kwa yakini kwamba hawa hamna tena mwenye manufaa, ndo akasema la tadhar minal ardi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayara. Na Musa naye aliambiwa kwa njia ya wahai, kad alima bitariqi alwahyi, alijua Musa kwa njia ya wahai aliyokuwa anashushiwa, annahum, kwamba hawa watu wake wa Qibti, lan yu'minu, hawaamini. Fadaa alaihim, ndo maana akawaombea dua hiyo ya kuwaapiza.
Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas abrul umma, kana Musa yad'u wa Haruna yu'ammin. Musa alikuwa anaomba dua na Haruna anasema amin, amin, analeta taamin. Fanasabat ad-da'watu ilayhima, kwa hiyo dua hii ikanasibishwa kwao wote wawili, wameomba wote wawili. Qala, Allah akasema baada ya dua ya Musa au maapizo yake, qala, Allah akasema qad ujibat da'watukuma, nimejibu maombi yenu, nitatekeleza mlivyoniomba. Qad ujibat da'watukuma, maombi yenu yamesikilizwa, yamezingatiwa, yamejibiwa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qad istajabtu da'watukuma, nimeitikia maombi yenu. Ala Firauna wa ashrafi qaumihi, nitatekeleza hayo mlioniomba kwa Firauni na watukufu wa serikali yake. Fastaqima, lakini na nyinyi ninawapa angalizo, na ninyi mnyooke kwenye dini yenu. Fastaqima, kuweni na istiqama, kuweni na msimamo, kuweni na bidii ya kushikamana na dini. Yani ithbita ala ma antuma alayhi, kuweni na msimamo wenu huo huo, na nyinyi msije mkaregeza kamba mkayafanya yale ambayo wao wanayafanya. Na mara nyingi mwenye kuiga huwa mkali zaidi kuliko anayeigwa. Kwa hiyo na nyinyi kuweni na msimamo, bakieni kwenye imani, tekelezeni mambo yenu ya ibada kwa sharti zake. Ithbita ala ma antuma alayhi min ad-da'wati ila Allahi wa ilzami al-hujja, thubutuni kwenye huu msimamo mlionao sasa hivi wa kwamba shida zenu munamuomba Allah, shida zenu munamtegemea Allah, na mujilazimishe kushikamana na hoja za dini yenu. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, nyinyi msije mkaona hawa wanafaidi mkaja mkafata sera zao, dasturi zao, mila zao, siasa zao. Kaeni kwenye dini kama mlivyo. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, msije mkafuata njia wanayopita hawa watu ambao hawajui. Kwa hiyo wao wako kwenye siasa zao, msije mkaiga chochote kwenye siasa zao. Toshelezekeni na dini yenu na muwe na msimamo. Yani la tastakila, msije mkaregeza kamba, mkaregea mkaanza kurudi nyuma, mkapunguza msimamo, mkategemea. La tastakila sabila aljahalati, msije mkaitegemea njia ya watu wajinga na sharia zao, taratibu zao, mila yao. Filistijali au adami itmiinani biwadi llahi taala, msije mkaregeza kamba mkaja mkafanya yale ambayo wao wanayafanya, ya kwamba mnapupa, mna haraka, mkataka kuharakisha mambo kama wao walivyokuwa wanaharakisha, na mkakosa tumaanina katika maombi yenu mnaomtegemea Allah. Qala Tabari, amesema Tabari, ruya imesimliwa kwamba annahu makatha ba'da hadhihi ad-da'wati 40 sanatan, Musa baada ya kuomba maombi yake haya aliendelea kukaa na watu hawa Makibti kwa muda wa miaka 40. Sio kaomba leo akajibiwa kesho. Kaendelea kubaki, mateso vile vile, mashaka ya utawala yakawaandama, lakini waliambiwa wasikurupuke, wakamuhimiza Allah, mbona bado, mbona bado? Kaambia maombi yenu nishayasikiliza, nitayafanyia kazi. Lakini Allah huwa hataki kukurupushwa, hapelekeshwi na mihemko ya waja wake. Yeye mwenyewe ana mambo yake huyaratibu, yanafuata ratiba. Kwa hiyo baada ya dua ya Musa na Harun, alikaa kwenye utawala wa Firauni kwa miaka 40. Ndipo maombi yake yakafanyiwa kazi kwa kugharikishwa Firauni na mali zao zikarithiwa na watu wengine.
Thumma ughriqa au aghraqa Allahu Firauna, baada ya miaka 40 ya dua ya Musa ndipo Allah akaja akamteketeza Firauni kwa kumzamisha maji. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, ila narudia tena haraka haraka aya ambazo leo tumesoma. Tumesoma aya nyingi leo na muda ushakuwa mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha tulimtuma baada ya mitume wengi waliokuja baada ya Nuhu, tulimtuma Musa wa Haruna na Harun ila Firauna wa malaihi, tuliwatuma wapeleke ujumbe wetu kwa Firauni na serikali yake. Biayatina, tuliwapa aya zetu. Musa na Harun tuliwapa aya zetu wazifikishe kwa Firauni na serikali yake. Fastakbaru, lakini hao waliofikishiwa ujumbe Firauni na watu wake walifanya kibri. Wakanu qauman mujrimin, na wakani watu wenye kufanya makosa ya makusudi mabaya mabaya. Falamma jaahumul haqu, Firauni na watu wake ilipowajia haki, min indina, inayotokana nasi, yani inayotokana na Allah. Qalu, walisema watawala hao, inna hadha la sihrun mubin, hakika huu ni uchawi wa wazi. Yani Musa anachokifanya ni uchawi. Qala Musa, Musa akasema, ataquluna lilhaqi lamma jaakum asihrun hadha, hivyo nyinyi mnaisemea hii haki iliyokujieni kuwa ni uchawi. Wala yuflihu sahirun, huu uchawi huu kwa hakika wachawi hawafanikiwi. Qalu, wakasema Firauni na watu wake, ajitana litalfitana amma wajadna alaihi abaana, hivyo wewe Musa umetujia utupotoshe kutokana na yale tuliyowakuta nayo wazazi wetu. Watakuna lakum alkibriyau fil ardi, munatengeneza mpango wa kwamba nyinyi ndo muwe na ukubwa wa uongozi kwenye nchi yetu. Wama nahnu lakuma bimuminin, sisi hatuamini nyinyi kama ni mitume. Wakala Firaunu, na Firauni akasema, katoa agizo kwenye serikali yake, ituni bikulli sahirin alim, huyu jamaa ni mchawi, lakini ngoja tuonyeshe show, tufanye mashindano ya uchawi, nikusanyieni wachawi wote weledi waliobobea katika fani ya uchawi. Falamma jaa saharatu, walipokuja wachawi, qala lahum Musa, Musa aliwaambia, alqu ma antum mulqun, haya tupeni hivyo mnavyotupa, tuanze show. Falamma alqau, walipotupa wachawi vitu vyao, qala Musa, Musa alisema, ma ji'tum bihi sihru, ama kweli hichi mlichoonyesha hapa ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Allah ataubatilisha uchawi huu. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika ya Allah hafanikishi matendo ya watu mafisadi waharibifu. Wayuhiqu Allahu alhaqa bikalimatihi, na Allah huthibitisha haki kwa maneno yake. Walau kariha almujrimun, hata kama watachukia wenye kufanya makosa. Fama amana li Musa, hawakumwamini Musa pamoja na miujiza na aya za kitabu. Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, hawakumwamini Musa isipokuwa vijana tu katika kaumu yake ya Banu Israili. Sababu iliyowafanya wasimuamini, ala khawfin min firauna wa malaihim an yaftinahum, walikataa kumwamini Musa kwa kumwogopa Firauni na serikali yake isije ikawatesa. Kwa hiyo unamuogopa mtu lakini ndo unatafuta adhabu ya Mungu aliyewaumba watu, ndo maana yake. Wakati mwingine woga unakupeleka motoni, ndo kama hivi. Wa inna firauna laalim fil ardi, lakini kwa hakika Firauni alikuwa mbabe, alijitukuza sana, alijikweza sana katika ardhi. Wa innahu lamina almusrifin, na kwa hakika Firauni alikuwa ni katika watu wenye israfu, wamefanya fujo ya matumizi ya neema za Allah. Waqala Musa, na Musa alisema kuwahutubia waliomwamini, Akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu, kama nyinyi ni kweli mmemwamini Allah, mtegemeeni Allah basi. Isiwe woga wenu kwa watu ukakufanyeni mumkufuru Allah kwa kuwaogopa watu. Muaminini na mumtegemee Allah, in kuntum muslimin, kama ni Waislamu kweli. Kama ni Waislamu basi mnyenyekeeni Mola wenu na muamini na mumtegemee. Faqalu, walipohutubiwa Waislamu wakasema, ala Allahi tawakkalna, sisi tunamtegemea Allah. Halafu wakamuomba Allah wanayemtegemea kwa kusema, rabbana la taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin, Mola wetu usitujalie sisi tukawa ni fitna kwa watu madhalimu. Usiwazuie watu dini kwa sababu ya kuogopa kitakachotufika sisi, mpaka wakaona kumbe hii dini siyo ya haki, kwa sababu ingelikuwa ni ya haki watu waliokutegemea wewe wasingeteswa. Wanajina birahmatika, wakamuomba dua yao wale waumini, tunakuomba utuokoe Mola wetu kwa rehma zako, minal qaumil kafirin, kutokana na vitimbi vya hawa watu makafiri. Wa auhaina ila Musa wa akhihi, tulimuagiza Musa na ndugu yake Harun, antabawaa liqaumikuma bimisra buyuta, andaeni kwa ajili ya watu wenu majumba katika nchi ya Misri. Waj'alu buyutakum qiblatan, na mujalie majumba yenu yawe na qibla, yani yawe yaandaliwe kwa ajili ya ibada na ni sehemu za kusalia. Wa aqimu salata, na muwe mnasimamisha sala. Wabashiri almu'minin, na ewe Musa wabashirie mafanikio watakaoamini. Watakaoamini wana mafanikio mazuri na mbele yao iko kheri, watapata ushindi na watashika hatamu za uongozi. Wakala Musa, na Musa alisema kumuomba Mola wake, Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ataita firauna wa malaahu, wewe umempa Firauni na serikali yake zinatan wa amwala, zinatan wa amwala, umewapa anasa, mapambo, starehe na mali nyingi, fil hayati dunia, kwenye maisha haya ya dunia. Matajiri sana hawa, kwa hiyo wana kiburi cha utajiri. Rabbana, ewe Mola wetu, umewapa neema hizo, liyudhillu an sabilik, wanazitumia kuwapoteza watu na dini yako. Rabbana tumis ala amwalihim, ewe Mola wetu tunakuomba uzitokomeze mali zao. Washdud ala qulubihim, na uzisusuaze nyoyo zao, ziwe ngumu nyoyo zao. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wajalie wasiamini hivyo hivyo mpaka waje waione hiyo adhabu inayouma. Na siku ya kuiona adhabu, hata ukisilimu haisikilizwi tena kusilimu kwako. Qala, amesema Allah kujibu maombi ya mja wake, qad ujibat da'watukuma, dua yenu imejibiwa. Fastaqima, lakini na nyinyi muwe na msimamo, unatakiwa muwe na uthubutu kwenye dini yenu. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, wala msifuate njia ya hawa watu wasiojua. Isijekuwa wakiondoka wao na nyie mkaiga yale yale wanayoyafanya. Hapana, kaeni kwenye dini vizuri. Dini yenu imejitosheleza, ina kila kitu, haihitaji kuazimiwa mambo wala kukopewa vitu. Kuweni makini kwenye msimamo wenu wa dini. Akileta Allah mabadiliko, na nyinyi msije mkayarudia yale yale. Walidhulumu na nyinyi mkadhulumu, waliua na nyinyi mkawa mnaua ovyo, walifanya maamuzi kwenye sharia zao walizojitungia wenyewe, na nyinyi mkaacha za Mungu mkatunga za kwenu. Msije mkafata mwenendo wa watu wasiojua. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.